Cha Futui. Umenielewa? Tuko gevyata. Niite ruta shop ya Sherobaro wa Sherobaro wa kanda zo mchukua kanya itotu. Timu ni mtu vilivyomo. Tuko vizuri. Segment ya kwanza namleta kwenu Mobix Mobimba wa kukurupuka. Huyu jamaa kama mnavyoelewaga ni mtoto wa Katubuka. Umenielewa? Huyu jamaa miwaga simuelewi. Wewe unamuelewa? Basi kama unataka kumuelewa, kazi yako ni kuongeza volume, sio kubadilisha channel. Tulia hapo hapo, usichundwe chundwe, usitikisiki. Tuko hivyo. Atiki.
Nimesema achana na mimi. Nimesema achana na mimi. Unajua vitu vitani mlivuka vifanye hivi. Si kwamba nyinyi mmechukulia kwamba jambo la kawaida tu. Nyinyi si watu wazuri nyinyi. Nyinyi wajumbe si watu wazuri. Ah, achana na mimi. Saiba.
Vipi bwana?
Hata hapo wajumbe wananipigia pigia simu nikasema yaani wananichanganya ukasema mambo vipi bwana mkubwa?
Bwana, tunamshukuru Mungu ndugu yangu.
Habari ya siku bwana.
Ah bwana, si tunaendelea vizuri kule kijijini chetu.
Bwana, yani kwa kweli mimi ndo naingia hivi na nimefika hivi labda nilipoka kupigia juzi ukasema ukifika tuuliza.
Ndio unaingia.
Hii kwamba utapata kuelekeza kwamba kwa mwenyekiti wapi.
Kwanza ni maisha huko. Miaka mingi.
Bwana miaka mingi na mwaka wa 17 na robo.
Huu sio wangapi? Wa 16 au wa 17. Ah, miaka bwana.
17 na robo. Yaani miaka kwa kweli, alafu kibaya zaidi pale nilipokuwa nimeingia kwenye huu mchakato huu ndio umenichanganya, nimefikia tu kwamba si watu wazuri. Mwaka huu
Mambo ya nani haya ya nini eh?
si watu wazuri, wajumbe.
Wajumbe.
Wajumbe si watu wazuri.
Ya wajumbe kwa kweli.
Kwa upande wangu, kwa wengine wameona neema, lakini kwa upande wangu ndio hao wananipigia simu sasa, "Oh bwana umefika wapi hapo kweli?" Sihitaji kabisa mazoea. Yaani sihitaji mazoea. Nikasema bwana niende nikamwone mtaalamu wangu, najua mimi kwa hali imekuwa mbaya.
Bwana sisi tupo. Tupo hapa bwana. Kama ulivyopaacha Mwakizega ni vile vile Mwakizega ilivyo.
Acha.
Umeona bwana?
Unaona kwa kweli kwa sasa mwenzangu unaona kidogo hali imekuwa.
Kidogo nashukuru Mungu.
Maana ukiangalia kama umefanana na mwanamke kidogo, lakini kwa mbali mbali yani, lakini kwa kweli
Tunamshukuru Mungu kwa kweli najitahidi na
maeneo haya ndio maeneo yako unavuta tu.
ndio maeneo yangu hapa unajua unaona unamkumbuka yule tulikuwa tunagombana naye mwanamke. Unamkumbuka? Kale kajamaa tunagombania mwanamke mmoja.
Kipindi kile sawa, benki ilikuwa na 250. Sawa.
Tukataka na hela. Sasa hivi sasa nyumba yake hiyo.
Sawa. Acha bwana. Acha.
Choka mbaya sana. Mimi hiyo hapo nyumba yake. Mimi chaki bangalo langu hilo hapo.
Kumbe unajua.
Ndio mji wangu. Umeona?
Hongera sana.
Wewe fikirie.
Sawa.
Mwenyekiti nani huyu diwani. Nyumba yake. Cheki bangalo langu. Na nyingine nashusha kitu hiko hapo. Shusha kitu hiko hapo. Mimi na hela.
Kweli Mungu akutangulie.
Yaani mambo ya mifuko mifuko haya.
Na hii ndio maana mimi nilipoona kwamba wajumbe wale wameamua wale ukaliamua nikasema bora niende kwa mtu wangu karibu aweze kunipa ramani mimi. Yaani hapa nilipo nategemea ramani, unipe ramani ili maisha yaende kama ilivyo mkao, na ili nirudishe heshima kule nitakapokwenda kwa awamu nyingine hii. Maana unajua hii mambo ya haya.
Yaani wewe unasema nikupe?
Yaani nahitaji sasa kufika kwako. Yaani kama nilivyokuambia kwenye simu pale kwamba nataka unipe ramani.
Ramani.
Yaani mimi hapa nilipo yani nakutegemea wewe ukinipa ramani. Yaani ndio kila kitu, maisha kila kitu itakuwa sawa.
Wewe ukipigwa ramani?
Yaani mimi ukinipa ramani najua kila kitu. Na najua wewe wako wewe.
Wewe ramani huwezi kukosa bana gonga bana.
Hapana bwana.
Gonga kosa ramani wewe.
Mimi
Yaani kigonga bana nikija mwanangu.
yaani mpaka mimi ninakuja kwako.
Huko mjini ndo maramani yamejaa. Sasa unakuja kusema huko ni katika nani Mwakizega yetu hii.
Hapana. Wewe una sifa kubwa, watu wanakuelewa, wewe ndio mjanja wa mji huu. Kila anayekuja watu wamekuja hapa kutoka Mtwara kutegemea wewe, watu kutoka Chikadanga wanakutegemea wewe, na wewe nipe ramani mwanangu.
Sasa ngoja tufanye kitu, ngoja. Kuna ramani.
Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa. Yaani sina ujanja mjini hapa. Nipe ramani yako. Yaani wewe mimi nakutegemea. Sijui usiniangushe kama wewe ulivyoniangusha wewe.
Hebu twende nyumbani. Twende nyumbani. Twende nyumbani.
Yaani mimi ukinipa ramani mjini hapa.
Twende nyumbani. Twende nyumbani. Tunagombania naye, tunagombania naye.
Kumbe ndio hapa jirani tu, angalia sasa ndio binadamu.
Ndio hapo. Katoka na kwambia.
Inatakiwa kila mtu mheshimiwe. Haya, wewe upo karibu hapa. Yaani kama ungekuweza kukosa binadamu wako, singefuata.
Unaona sasa. Alikuwa anapotea, alikuwa anapotea.
Alikuwa anapotea, alikuwa anapotea. Kama vile.
Na hiyo unaona pale juu unapiga bati pale? Na kwangu tena.
Sawa. Hati ile juu.
Bangalo langu piga bati pale.
Sawa sawa.
Bangalo langu hilo.
Mambo wewe vijana.
Na nao ni vijana wangu hao.
Safi safi.
Ndio naingia sasa kufanya shughuli bwana.
Brother K.
Mpige vizuri, umesikia bwana?
Asante sana.
Hakikisheni mnamaliza mapema.
Aha,
Umeona bwana? Sawa. Basi tukapambaneni.
Haya haya.
Haya.
Haya, kwaheri.
Karibu bwana.
Mimi nishukuru ni wewe mjini hapa. Yaani kila kitu Mungu akanaipa bwana.
Karibu, karibu. Karibu ndani. Karibu ndani.
Hapana, mimi kwa jinsi nilivyokachoka hivi. Sasa hata hapa naitoshi joto bwana wewe. Acha tu yaani mimi hapa nimepika wala.
Mbona mani hapo hapo?
Ramani ya kwako.
Haina shida. Na joto changanya changanya niko kweli.
Ndio hapa ni nyumbani kwangu kama unacheki bangalo hili.
Mikuta tu.
Umeona?
Kweli gani?
Kitu kimetulia.
Shemeji kile wapi?
Unajua wewe nikwambie shemeji yako mimi na hela. Umeona bana? Kama unavyoona bangalo hili. Simenti imetoa Norway ya kujengea madaraja hii.
Acha.
Ndio nimejengea hapa. Walikuja nani hawa serikali, oh unajua tu binafsisia wewe hospitali, nikamwambia nikawaambia nyinyi. Kwani hamna nyumba zingine? Wakasema hii ndio jiji yenyewe sasa hivi.
Kwa fursa hiyo na. Unajua kulipo hela na serikali haya.
Unajua mimi sasa hivi nimeshakuwa na pesa kama unavyoona. Umeona bana? Unaona simenti?
Kwa kweli mikuta tu.
Unaona simenti? Hii ya kujenga madaraja ndio nimejengea mimi. Norway.
Ile mkandarasi wako alikuwa wajojero.
Mkandarasi. Nimeshuka kabisa mkandarasi ambaye kanani. Chuo cha nani cha maendeleo ya mifugo.
Acha bwana.
Bonge ya mkandarasi.
Mifugo.
Hii mimi sijachukua chuo kabisa.
Sasa chuo cha mifugo yani na iko yani
Yeye ni engineer, yeye ni engineer.
engineer wa mifugo. Yule anaitwa doctor mifugo, yani kwamba hakuna engineer wa mifugo.
Engineer.
Acha kabisa.
Ndio katengeneza.
Kwa kweli.
Cheki kitu. Yaani kitu kimetulia.
Haya maua.
Maua hii ni bustani ya maua na kuna mfanyakazi mmoja nimemchukua namlipa 450,000 kwa mwezi. Anashughulikia bustani hii.
Haya tu maua manani haya? Laki nane.
Unajua ile huwa inaitwaje? Ile huwa inaitwaje?
Mse.
Ile huwa inaitwa Msirismas.
Mse?
Msirismas. Ile huwa hii. Ili inaitwa Muidi Refit.
Ni pule.
Muidi Refit. Huu ni Msirismas.
Yumo edi fitri na mudi hali haji.
Gharama.
Idi haji.
Hayo sijaleta hayo. Lakini haya na gharama sana Uarabuni.
Yamepita bwana. Yamepita wiki hii. Acha bwana.
Imetoka Uarabuni.
Haya kwa kweli.
Hili nimetoa nani huko na poita nani kule Uturuki.
Alafu unajua wewe ni mtu tofauti sana.
Alafu
Kwa nini yaani ili huwa pamoja na suti hii?
uone
Yaani kwa kweli, yaani mimi mpaka ninashangaa wewe kweli wewe. Wewe kweli mtu tofauti sana kwa kweli. Sawa.
unajua ukiwa na hela unaweza unaona hata njiwa hapa.
Ndio maana
Unaona njiwa hapa? Hii mbegu bana imetoa India.
acha bwana.
India.
Wewe Mungu akubariki. Ndio maana mimi nikaja kwako nipe ramani.
Wewe gonga, wewe gonga uliki.
Yaani mimi ndio maana nikasema unipe ramani. Najua mtajua mengi na nitafaidika mengi. Lakini wewe ulipaka utakapoamua tu kutoa ramani. Yaani kwa kweli kila kitu mimi naamini kwa yaani kitu.
Yaani wewe ulikimbia tu huku Mwakizega, lakini kuna fursa huku. Unaona unakimbilia mjini tu.
Mimi alinichanganya basi tu. Yaani wewe vijana mtu mkuu changanya changanya.
Ngoja nikuchukulie nani?
Haina shida bwana.
Kuchukue.
Wewe nipe ramani bwana. Yaani mimi ukinipa ramani mjini hapo. Mbona utatosha watu?
Mama na huyu.
Kuna watu wana hela lakini na majigambo na wewe yanazidi.
Asante.
Wewe huwa hili kutoka kulitwa kulita nini Krismasi wewe si uliusiua huko. Eti hili ni mwende ili lifitiri. Yaani kwa kweli. Wote hospitali nimewakatalia. Walitaka kuweka hospitali wewe, yaani kwa kweli watu ndio wana majigambo kumbe.
Sasa ngoja mama Njeri analia aje.
Kumbe shemeji niko ndani. Acha bwana.
Kipindi Francis alileta masuala ya nani? Ya ujanja. Akaleta ujanja. Oh, sijui anataka sasa kunimiliki.
Na ndio sifa ya wanawake, pakukosa wanakimbia mpaka ndala inakatika.
Amiliki nyumba. Nikamfukuza.
Pakukosa wanachelewa mpaka maji na hamu.
Unaona?
Yaani huyo amepata bahati kwa tajiri na kupata mtu tajiri kama wewe. Japo ndio hivyo tu, yaani hela na wewe ulivyo tofauti. Nasema yani kwamba watu wenye hela wafanani na mazingira.
Kwamba na hela. Anataka kuanza kuleta mambo ya akipika kilo moja ya nyama mpaka hivi.
Baba nani? Wewe baba Njeri. Baba Njeri.
Leta basi changamka bana.
Nyama yani
Mama nje. Maisha basi.
ana maisha jikoni yeye.
Alafu mbaya zaidi. Mbaya zaidi.
Sawa. Shemeji.
Habari sasa hivi.
Sasa hapa zipo mbili.
Salama, karibu.
Marabi jambi.
Mbona umefikia nje? Baba nani umefikishia nje mgeni?
Joto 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 joto.
Yeye mwenyewe nikamwambia tu tutaingia tu andaa basi
Umefikishia nje.
Tia tu mazingira
hata namna gani.
Ah, karibu.
ndani. Shemeji.
Kuna za aina mbili.
Yaani si yule ulitoka naye katubuka.
Sasa huyu sasa mwanangu mimi.
Huyu mwingine yule.
Huyu alikuwa anapika vitunguu hapa chini.
Acha bwana wewe.
Alitoka nimemkamatia kwenye magongo humo. Unauza gongo pale, akasema wewe kaa hapa ndani tuna fanye maisha.
Acha bwana.
Mavimpumu humo natengeneza makwete na nini, nikachukua nikaweka.
Ya, si.
Sasa zipo za aina mbili. Kuna hii inaonyesha Morogoro. Hapa ni Morogoro. Yaani hii dunia nzima. Umeona? Hapa Inyonga nateremka unaingia mpaka Mbeya.
Yaani sija kuona bado, yaani bado yaani sija.
Urambo inaonekana. Na ingine sasa hii.
Sema tu wenyewe watoto ndugu yangu, ilikuwa nzima hii. Umeona bwana? Ilikuwa nzima, sasa hii unaweza ukaanza nayo hata yenyewe.
Yaani bado mimi hapa nina alama question mark, yaani alama kujiuliza, yaani kwamba ulipokasema kwamba ramani, yaani sielewi ramani kwamba uliokanipa hii.
Sio umesema ramani, unataka ramani? Ndio inayo ya karatasi na hii sasa umechagua hizi kati ya hizi mbili. Eh? Au wewe unataka ramani ya aje? Kama unataka ramani ya dunia nzima hii. South Africa hii hapa. Eh?
Yaani
Norway, eh? Unaona ramani ya South Africa hii hapa na vitongoji vyake. Hii sasa ndio imechanganyika.
yaani sawa, yaani
Hii niona kama hii ungeitumia ingekuwa ni nzuri zaidi. Umeona?
ni sawa, lakini sasa yaani naona kama tofauti vile na lile tarajio ambalo mimi nimekalia kwako.
Manje, mbona mmekalia nje huku mambo mimi?
Eh. Njoo basi na wewe unamake ukionaga wageni wanaongea unafikiri tunaongea vitu vya tunataka tufanyie. Haya njoo kae. Njoo kae. Suja ukae njoo. Njoo kaa.
Mbona
Wakishaonaga tunaongea vitu basi anajua tunazungumzia. Sisi tunazungumzia vitu gani?
na kauli hapana, na kauli ndo
Asimaanishi hivyo.
Wala sio kuna mwanamke tunamjadili hapo.
Hapana.
Basi kaa sasa.
Haya, nisamee basi, ameisha.
Kaa sasa.
sasa hivi unajua mfumo uliopo sasa hivi tusiwe na mfumo dume, yaani na wao wana haki ya kuweza kuongea yoyote, maana na
Bana sikiliza kaa.
Umeona eh?
wao wana yao, inawezekana kwa wanatoa jambo la msingi kuliko hata kuna
Yaani ni hivi. Huyu bwana ni jamaa yangu. Unakumbuka? Kipindi kile amekaa pale.
Nakumbuka niliwahi kumuona siku za nyuma sana.
Aliondoka kwa ubakaji akakimbilia mjini na kama unakumbuka.
Mjini.
yaani nilibaka senene.
Alimbaka mtoto wa katekista. Akawa amekimbilia.
Sasa huyu usimfanyishe.
Sawa basi. Akakimbilia mjini. Sasa ndio kaja. Umeona?
Sawa sawa.
Akamsema bwana mimi nipate ramani tu. Ndio nikakwambia ulete ramani hii na hii ya Atlas na hii ramani ya zote achague nataka hiyo.
Ila hii ataisoma ataielewa kweli?
Ndio maana nikamwambia achukue hii, chukua hii.
Alafu shemeji, si kusoma tu, yaani kwamba utofauti wa jambo sawa sawa ni serikali ulipokasema vijana muwajibike katika kujitafutia ajira kwenye mfumo wa viwanda, utaratibu wa uchumi wa kufikia uchumi wa kati, yaani vitu tofauti.
Na hatua za mbele utumwa wakati, ni uchumi wakati.
Kwa hiyo mimi huenda pengine ameshindwa kunielewa kidogo nilipokazungumzia ramani kwamba mimi nilikuwa katika mfumo huu wa kuhangaikia mambo ya siasa.
Sawa.
Sasa unajua tena kama ilivyokuwa wajumbe
Yaani huyu kwa kifupi tu umeona wajumbe
mwaka huu wakanifanya vitu
Ndio
wamugaragaza.
tofauti tofauti, ni kawaida, lakini kama wanasiasa ni jambo la kawaida, ni kujifunza
nje.
Hii roho
Ni
kupata jambo.
inauma.
kweli unatakiwa kujikaza.
Na ndio maana nikapata plan B. Huyu Swaiba nampenda sana, namkubali toka utoto, najua jinsi alivyokuwa na uharakati wake.
Si mlikuwa wote hapa?
Nikaona bora nije hapa sasa, nikaona mjini hapa mimi mgeni, ili anipe ramani ya maisha, ili mimi aje hapa anipe mipango ya kuweza kupata nini,
Sawa.
Unasema ramani eh?
Ramani, hebu hapo umesema
yaani anipe ramani, si kwamba ramani ya makaratasi kwamba safifi sijui dunia imenani, yaani kwamba ramani, yaani ndio hapo pengine kwamba mimi kama na
Umesema ramani. Wewe umesema ramani ndio maana nikakwambia kama
Hebu sikiliza Baba Njere, mimi nafikiri nimekuelewa.
lakini ramani yangu yaani kwamba wewe kwa sababu mtaalamu wa mji huu na unajua mambo mengi, makampuni mengi, unipe mwongozo
Shemeji, hapo mimi nimeshakuelewa ni hivi. Wenzio anakuambia umpe mwongozo wa kuishi.
ili kutimiza maisha yangu.
Yaani apite wapi, angalie afanikiwe.
Ramani
Basi sawa.
Ndio maana yako, si ndio?
shemeji,
Sasa wewe namna ya kupita kama ramani sawa.
Ndio ramani.
yaani shemeji,
Unaona hapa. Ukishuka hii njia hii. Umeelewa? Unakata hapa chini kuna mashine. Yaani usio kapotea hata siku nyingine. Kuna ramani ya ongezanga kuelekeza pale pale. Ukipandisha hapa. Hapa juu hapa.
Sasa huo mkono.
Anakaa mchungaji nani huyu? Mchungaji nani huyu? Yuko hapa juu. Unakata hivi au twende sasa ngoja wewe.
yaani ngoja kwanza, si kwa ngoja si
Twende.
Hebu msikilize, kaa kwanza, msikilize bwana.
ngoja kwanza. Yaani mimi sina ramani ya kusema kujua kwamba kutoka hapa kuelekea kushoto kwenda kulia kwa mchungaji nani au kwenda kulia. Yaani mimi ninachohitaji wewe, inawezekana watu wa makampuni, taasisi, shirika au watu binafsi ambao wenye hela, ukasema kwamba bwana, kijana wangu huyo aje hapa apate kazi ili niweze kupata kipato, mimi maisha yakawa mazuri, ndo ramani ya mimi na familia yangu wewe.
Gonga, sikiliza. Wakati upo mjini, mimi silikujaga mjini. Ulinielekeza chochote? Si ulikuwa unakaa na vijana jike vyako tu ukiona una ile gari yako unapita uliniita. Sasa hivi umefuria tu kuja mimi nikuelekeze nikupeleke kwenye kampuni.
Lakini hapana.
Nipase kujipeleka mwenyewe tu nikupeleke mwenyewe sina hela.
Unatakiwa kumuelekeza, usimtolee kashfa.
Eti ba. Kasha alafu na wewe mbona unamtetea sana au kuna kitu hapo?
Kwa lipi?
Naona kama kuna kitu labda.
Mbona kuna kawaida?
Kwa lipi shemeji?
Naona kama kuna kitu hapo.
Kitu kipi? Yaani pia hapana, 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 hapana.
Maana kile yeye sema unataka kutetea. Unaona? Huyu kasema ramani, nimempa ramani.
Haya yameisha, yameisha.
Unaona?
Kasema amekuomba msaada, hajaja kuleta magomvi kwetu mimi na wewe.
Alafu wanaokosana huwa wanasameana.
Sasa hayo yote yametoka wapi?
Gonga, siwezi kukuonyesha sehemu ya hela mimi nikashindwa kwenda mwenyewe. Umeelewa? Mimi mwenyewe natafuta kazi mwaka wangapi usi? Wewe nafikiri mimi sifanye kufanya kazi kwenye kampuni.
Kwa hiyo sasa unanisaidiaje?
Umesema sio ramani hizi sawa, nakusaidiaje wewe?
Ya maisha, yani kwamba unipeleke hata kama kuna kazi sehemu kama Sahara Media Group, kama Star TV, Kiss FM, mimi DJ nzuri tu wa kupiga nyimbo za marehemu.
Yaani huku kote ninaweza kafanya hivi. Na kwenye kutangaza huku naweza nikatangaza wanaoachana na wanaooa wanawake lakini hawana utimamu
Haya shemeji, habari za masiku.
Kwa hiyo hiyo unapiga makaburini au pale pale nani?
kwenye nyumba yao.
Hapa ndipo marehemu umesema.
Lakini
Sisi studio.
Alafu mama ingia ndani. Samahani, naomba ingie ndani.
sasa shemeji,
Ni mimi nashangaa sana. Yaani mimi kwa mwanzo alinipa moyo kabisa, aliniambia kabisa.
tulia, ngoja nikwambie. Unajua
Ndani. Unaona wanaume mara nyingi ndio hivyo. Ingia bana wewe, ingia bana wewe.
sasa tunasukumana mbele za watu.
Sasa pengine niombe ombi moja tu. Kwamba nikae hapa sasa mimi mwenyewe nitajihangaika.
Ba hapa bana. Bana. Chill. Chill. Uso ulinyosha. Na mimi nakunyosha vile vile. Wajumbe wamekunyosha, mimi nakunyosha. Nenda sasa.
Haya. Sawa, dunia ndivyo ilivyo mkawa. Kwani hata waliokuwa juu.
Maisha mnapiga mnarudi kijijini. Mnaondoka kwa mbwembwe hapa.
Sawa kabisa. Na hata wewe binadamu kwani unajua nini? Riziki.
Riziki.
Leo kwako kesho kwako.
Sawa. Fresh. Wewe ilikuwa ni kwako, leo ni kwangu sasa, nenda sasa.
Lakini jioni sawa. Lakini kashifa haijengi ungano.
Sawa. Si unataka kwa mbwembwe hapa?
Sawa nimekuelewa.
Umevuna mpunga hapa, ukabaka mtoto akachekesita. Ndio. Unajifanya hela huku mjini. Leo unakuja hapa wajumbe wameshakunyoosha huku unakuja tena.
Kama laiti kama ungeweza kunisaidia ungenisaidia. Lakini hiyo ni kashifa hii.
Nini? Nenda sasa.
Sawa, lakini haya.
Nenda sasa. Bana nenda bana, nenda.
Sawa.
Sawa.
Mimi nakwenda.
We baba, si uende.
Sio binti yangu.
We, jamani.
Kama ndo sawa.
Kwenda baba, kwenda, nenda.
Waajabu kweli.
Jamani, sasa ni kwako, ni kwako. Ni kwako.
Mungu yupo.
Yupo, unafikiri hayupo? Tena kajaa tele kama pishi la mchele.
Ipo siku.
Sawa.
Unajidai unajidai kwa vitu vidogo.
Umebakia na sasa nini sasa?
Unasema mwanamke Mwarabu kupeka pungukiwa damu.
Eti mwanamke kwa inakuhusu nini?
Inakuhusu nini? Si kuona tu hata wewe mwanamke sasa unakutabasamu hauwezi.
Wewe
Huyu hana damu.